Yaani katika haya maisha mtu akikuzingua atakiwa umzingue mara 10 yake. Mtu akikuzingua mara moja unatakiwa umzingue mara 21. Yaani mtu amekusema vibaya, anakupelekea umbea kwa watu, amekutengezea fitina, umefukuzwa kazi, watu wanakuona wewe ni mbaya, watu wanakuona wewe ni muongo, yaani maisha yako yote yamekaliwa na fitna, alafu huyo mtu unamjua. Hivi una kichaa kweli? Yaani mtu ndo sababu ya wewe kufilisika, umeteremka kiuchumi, umeshuka kiuchumi, biashara yako imekufa, organization imekufa, attraction hauna, yaani kila kitu kimepotea kwako. Amekudisappoint kwenye mambo makubwa kwenye maisha yako, ameharibu mfumo mzima wa maisha yako, ameharibu biashara yako, yaani kila kitu amekiharibu juu ya maisha yako. Sababu kubwa ni yeye. Sasa huyo mtu wewe unamwachaje hivi hivi? Kwa nini usimpige jini huyo mtu? Mpige mnyama, yani ahangaike naye kwa kila mganga asiwezekane. Unatakiwa umpige jini huyo, yani aaguliwe na waganga dunia nzima, afanyiwe visomo mpaka anaingia kaburi. Wewe hujaona mtu anaumwa na kichwa mpaka anakufa? Hujawahi kuona? Hujawahi kuona mtu amegongwa na gari bila kutegemea? Hujawahi kuona mtu amekuwa kichaa? Hujawahi kuona mtu ni kipofu haoni ghafla? Uchawi upo, uchawi upo. Hujamuona mtu usiku anaweweseka usiku kucha? Yaani unatakiwa akose amani juu ya maisha yake. Ni kwa sababu yeye ndo chanzo cha wewe kufilisika, ndo chanzo cha wewe kuachana na mke wako, ndo chanzo cha wewe kuachwa na mume wako, ndo chanzo cha wewe kufukuzwa kazi, ndo chanzo cha wewe kuharibikiwa maisha, ndo chanzo cha wewe kufanya mambo mabaya juu yako, kila kitu kimeharibika. Mtu kama huyo haifai kumvumbia macho. Mtu kama huyo haifai kumfumbia macho, sio mzuri hata kidogo. Hutakiwi kurizika. Yaani mtu amekufanyia mambo ya kila aina, mtu amekutilia fitina, amefanya mambo mabaya yote kwako, kila kitu kibaya amekifanya juu yako, amekushusha thamani kwenye macho ya watu. Watu wanakuchukia, watu wanakuchukia, watu hawakupendi. Ni kwa sababu ya fulani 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 fulani, ndo sababu ya wewe leo kufika hapo. Yaani mmepanga mchongo wenu vizuri muufanye, yeye huo mchongo ameingiza fitna. Wewe leo umeachwa na matajiri, umeachwa na watu wa muhimu kwa sababu ya huyo mtu, alafu wewe unaridhika, unaona ni sawa. Mnapanga mchongo wa hela vizuri, yeye ndo anaingiza tamaa kuharibu huo mchongo. Unamwonyesha njia ya mafanikio, yeye anakupiga vita ili yeye afanikiwe. Umepokonywa gari, yani kila kitu. Yeye ndo sababu ya kufanya wewe umeshuka kiuchumi, mambo yako yamevurugiwa, hauna pesa, mpaka unahisi kuchanganyikiwa. Familia inakukataa, mwanamke wako anakukataa, watoto wanakukataa, umekuwa ni mtu ombaomba, ni kwa sababu ya mtu. Alafu huyo mtu aliyesababisha wewe kuwa hivyo yupo duniani. Utakiwi kumfumbia macho. Kama haujui uchawi, kama haujui uchawi, kama haujui kumpiga mtu jini, kama haujui kumuondoa mtu, kumpiga mtu paralyze. Hujawahi kuona mtu yuko kitandani anajinyea hapo hapo, analishwa hapo hapo, yuko mahututi, ameparalyze mwili mmoja, ameparalyze mkono, sio muda wa kucheka. Hii dunia hii nawaambia, hii dunia kuna watu ndani wana vitu vizito, kuna watu hawachokozwi, kuna makombora, kuna maskadi mazito yanahitaji vita. Shanifahamu eh? Kuna nyuklia ziko ndani zinahitajika zitumike kiuchawi. Kuna watu hawalali kila siku, wana kazi ya kutengeneza uchawi, kutengeneza majini ya kuzuru watu. Mtu kama huyo atakuwa mpige jini. Yaani jini ukimwagiza kwenda kumzuru mtu mnyama achagui. Wewe atakiwa utoe maelekezo, huyo jini anatumwa kwa mtu kwenda kumzuru, amzuru nini? Ampatishe ajali, aanguke chooni, aparalyze mwili mzima, aparalyze mkono, apate stroke. Kwa hiyo uchawi sisi wa Afrika ni jadi yetu. Usikubali mpaka mtu aanze kukuzuru ndo uanze kufanya vitu vibaya. Alafu vitu vingine, mtu ilikuwa hauna nia ya kufanya uchawi, mtu anakuchokoza automatically, anataka yani, anakwambia utaniambia nini, utaniambia nini? Shanifahamu eh?
Yaani mtu anakudharau, anakutukana, hauna cha kumfanya. Usije ukakubali mtu akuvunjie heshima. Usije kukubali kuvunjiwa heshima na mtu. Kama haujui mambo hayo ya asili, hujui tamaduni, hujui kumpiga mtu jini, hujui kumtumia mtu jini, hujui kumroga mtu, naomba nitafute mimi chifu, nitajua njia gani ya kumkomesha huyo mtu. Kuna watu wamekudhulumu, kuna watu wamekufungulia kesi sio kesi, kuna watu wamekufanyia majungu mabaya. Usikubali, sio dunia ya leo. Yaani pesa hauna, alafu mtu anakudharau. Yaani yeye ndo sababu ya wewe kukosa pesa, anakudharau. Usikubali kudharaulika. Sio wakati wa kudharaulika, sio wakati wa mtu anakutishatisha kwa sababu ya fedha zake, kwa sababu ya umaarufu wake, kwa sababu ni mtoto wa fulani, anajuana na fulani, amekuchafulia, uishi kwa amani, amekupakazia. Yaani wewe unaishi kwa maisha ya shida, yeye ndo sababu. Uruhusiwi kubaki kimya. Unatakiwa umuonyeshe kwamba dunia kuna watu kama sisi. Nadhani umenielewa vizuri sasa.